Karibu katika chaneli yako ya Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Tangazo la nafasi ya ajira kwa kada ya ualimu. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mtaa, TAMISEMI, imepata kibali cha ajira za watumishi wa kada mbalimbali za afya 2726 kwa ajili ya hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati, pamoja na walimu 6949 wa shule za msingi na sekondari watakaofanya kazi chini ya mamlaka za serikali za mitaa nchini. Kwa sababu hiyo, walimu kutoka kwenye vituo vya elimu ya juu, vyuo vya ualimu na vyuo vya afya vinavyotambuliwa na serikali watatangaziwa kutuma maombi yao ya nafasi za kazi kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 23 Mei 2021. Nafasi za ajira zilizopo ni kwa wahitimu wa stashahada, certificate, stashahada, diploma na shahada degree. Taratibu za kuomba ajira za ualimu. Walimu wote wenye sifa watume maombi kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz kwa utaratibu ufuatao. Moja, walimu wote wenye sifa ambazo hawakuomba ajira za ualimu tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2020 watume maombi yao kwa njia ya mtandao kupitia kiunganishi cha ajira.tamisemi.go.tz. Mbili, walimu walioomba ajira kwa njia ya mtandao kufuatia tangazo la ajira la tarehe 7 Septemba 2020 wanaelekezwa kuingia kwenye akaunti zao walizotumia wakati wa kutuma maombi ili kuhakiki na viambatanisho walivyotuma hapo awali. Tatu, tangazo hili linawahusu wahitimu wa kozi ya ualimu kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2019. Sifa za waombaji. Sifa za kitaaluma za mwombaji. Walimu wanatakiwa kutuma maombi wawe na sifa za kitaaluma kama ifuatavyo. Tukianzia na walimu wa shule za msingi. Moja, mwalimu daraja la 3A, mhitimu wa stashahada ya ualimu, elimu ya msingi, astashahada ya ualimu, elimu ya michezo, astashahada ya ualimu, elimu ya awali na astashahada ya ualimu, elimu maalum. Mbili, mwalimu daraja la 3B, mhitimu wa stashahada ya ualimu wa elimu ya awali, stashahada ya ualimu wa elimu ya msingi na stashahada ya ualimu wa elimu maalum. Tatu, mwalimu daraja la 3C, mhitimu wa stashahada ya ualimu katika masomo ya English Language, History and Geography. Walimu wa shule za sekondari. Moja, mwalimu daraja la 3B, mhitimu wa stashahada ya ualimu wa masomo ya Physics, Mathematics, Biology na Chemistry. Mbili, mwalimu daraja la 3C, mhitimu wa shahada ya ualimu aliyesomea elimu maalum kwa masomo ya Physics, Chemistry, Biology na Mathematics. Tatu, mwalimu daraja la 3C, mhitimu wa shahada ya ualimu masomo ya Physics, Mathematics, Chemistry and Biology. Nne, mwalimu daraja la 3C, mhitimu wa stashahada ya uzamili katika elimu, Postgraduate Diploma in Education. Lazima awe mwenye shahada ya kwanza, bachelor degree, yenye masomo yaliyotajwa namba 2 na namba 3 hapo juu. Wahitimu waliosoma nje ya nchi. Moja, waombaji wote waliosoma elimu ya sekondari nje ya nchi wanatakiwa kupata namba ya ulinganifu wa matokeo, equivalent number, inayoanza na herufi ya EQ na kuendelea kutoka Baraza la Mitihani la Tanzania Ili kuwawezesha kuingia katika mfumo wa ajira. Mbili, waombaji waliosoma vyuo nje ya nchi wanatakiwa kupata ithibati ya masomo yao kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU ili vyeti vyao viweze kutambuliwa na kupata uhalali wa kutumika hapa nchini. Sifa za jumla za mwombaji wa ajira za ualimu. Mwombaji wa nafasi zilizoainishwa hapo juu awe na sifa za jumla kama ifuatavyo: Moja, awe Mtanzania. Mbili, awe na umri usiozidi miaka 45. Tatu, awe hajawahi kufukuzwa, kuacha kazi au kustaafishwa katika utumishi wa umma. Nne, awe na namba ya kitambulisho cha taifa. Tano, waombaji wenye shahada na stashahada za NACTE na TCU UDOM waambatanishe cheti cha kuhitimu mafunzo na transcript. Waombaji wa stashahada na stashahada za NECTA waambatanishe cheti cha mafunzo katika sehemu mbili, weka cheti na weka transcript. Sita, nakala ya cheti cha kidato cha nne na cha sita. Saba, nakala cheti cha kuzaliwa. Nane, maelezo binafsi CV yakionyesha umri, anwani kamili na namba ya simu ya kiganjani.